Kwamba atulie. Yaani wakati mwingine akiona kama hawezi kupiga yale mashuti yake, basi atoe tu pasi kwanza mpaka ahakikishe amepata ile target nzuri, kwa sababu nilikuwa nimemwona siku hiyo ana hamu ya kumuua kipa wa Burkina Faso. Sasa taratibu taratibu, lakini ameonyesha kweli ile Tanzania finest na ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye kweli anapaswa kugombewa au kuwaniwa na timu kubwa mbalimbali za ndani na za nje. Lakini sasa hivi tumwache focus na timu ya taifa ili aweze kutusaidia kufika mbali kwa kushirikiana na wenzake.
Neno moja la Tanzania kesho kwenda kujaza uwanja.
Muhimu sana tujitokeze kwa wingi tukaishangilie timu yetu kwa sababu football ina raha yake na Taifa Stars ndio inatuunganisha wote. Inatuunganisha Simba, Yanga, Maji, Abajaros na Mtibwa imo na zote unazozijua wewe.
Mtibwa sisi
Hata Njombe mji imo. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni mazuri, mimi naamini tunapaswa kuungana kwa pamoja. Tuende tukaishangilie timu yetu, lakini tuipe heshima Tanzania kwa maana ya CHAN kuletwa kwetu, na tuonyeshe AFCON inastahili kuchezwa hapa, na tuwaonyeshe kwamba AFCON inastahili uzinduzi kuwa hapa kwa maana ya mechi ya ufunguzi, lakini kama itawapendeza hata na fainali.
ya STB.
Neno lako kwa kijana wako cha Malebo.
Ali sio mgeni sana huko, lakini nimpongeze. Mi na kiukweli najivunia vijana wote ambao wamepita karibu yangu mimi, nao tumekuwa nao pamoja, tumefanya nao kazi pamoja, kwa sababu najua maisha ni safari na kwenye safari kuna milima na mabonde. Kwa hiyo nimpongeza kama amefanya jambo zuri, lakini nimwambie tena asisikilize, azibe masikio kwenye football tena sio akamwambia mke wako unajua alikuwa na urafiki na Isaya Dede, sio afunge masikio, focus na mambo yake ya familia, na itakuwa vizuri sana pia kama akitenganisha mambo ya familia na mambo ya kazi. Mimi sijui watu wenyewe wanapenda, lakini kumshare mke wako kwenye mitandao kila wakati pia na yenyewe sio jambo zuri sana. Kama umesha oa tena mambo, lakini hii sio namkataza, namshauri, lakini mwenyewe akiona hivyo ni sawa, lakini vizuri ni hivyo kuwaacha watu wakae mbali na familia yako na wewe ufanye mambo yako kwa hali tofauti. Ukiwa na familia na familia, ukiwa na mambo ya kazi, mambo ya kazi. Ngani mwana mzee Kamwe alilia. Sijui hali ilikuwa ngumu kuoa. Sikujua. Mpaka mzee analia, chuma hiki afadhali. Lakini ilikuwa ni furaha na mimi nimeona kwa kafanya jambo zuri na Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kwenye kila jambo.
Sawa, shukrani.
Asante sana.